Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa.
Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ.
Bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi.
Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au 0752388329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako.
Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni ZITO atoa ramani ya kuing'oa CCM 2025. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu ya viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani ikiwemo Hashim Rungwe. Yeye anasema wazo zuri, lakini amesema au kupanga namna ya kukutana au lini. Amesema tukutane, tupange huo mchakato. Hata hivyo nitajitahidi kuwasiliana naye. Joseph Selasini amesema kile kidonda kipo hadi leo, watu bado wanahofu kuhusu ushirikiano, lakini kuna vyama vilishatangaza vitasimama vyenyewe, vitokuwa tayari kushirikiana na vyama vingine. Lakini John Mnyika yeye amesema kwa sasa tujielekeze kwenye uandikishaji wa daftari la wapiga kura, ni jambo linalohitaji mjadala wa kitaifa, nguvu kubwa kwa kila chama katika mkutano pamoja na wadau. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Tigo yajitenga na madai kuvujisha taarifa za Lissu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Siku moja baada ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara CHADEMA Tundu Lissu kueleza kusudio la kuishtaki kampuni ya Millicom iliyokuwa inamiliki chapa ya Tigo, kampuni hiyo imejitenga na taarifa hiyo. Ndani kwa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Samia akerwa uzushi kawavaa viongozi mabubu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Tanzania yashtakiwa ikidaiwa fidia ya trilioni 1.3. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dhamana ya Boni Yai ngoma nzito, hatima Oktoba mosi. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika simulizi ya kihistoria Azizi Ali, askari wa kikoloni aliacha jina eneo la Mtoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kachagueni viongozi wenye sifa. Ni katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ahimiza wenye sifa wajitokeze kugombea, akemea mizingo ya fitina uchaguzi huo. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika manusura ajali ya boti Mwanza wasimulia magumu waliopitia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Dr. Biteko atoa maelekezo muhimu wa maonyesho viwanda. Habari katika ukurasa wa 4. Mpango wa kujenga kizazi chenye maadili mbioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Watanzania washauri wa kutumia vyema miundombinu ya barabara. Marekani yazindua mradi wa kupunguza upotevu wa chakula. Habari katika ukurasa wa 3. Tshisekedi, Rwanda iwekewe vikwazo kwa kuwaunga mkono M23. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Gazeti hili imeandika miaka mitatu ya Rais Samia ilivyojaa mafanikio ya kujivunia kwa TANROADS. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele na miaka 13 tayari ni mama, baba wa mtoto ni kaka yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wasota saa 4 majini, boti ikizama wawili wafa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Wa pili kushoto Deusdedit Ruta akiteta jambo na mmoja wa askari wa jeshi hilo baada ya kutoka katika eneo lililotokea ajali ya boti ya MV Sea Falcon kwenye ziwa Victoria jana kwa ajili ya uokoaji. Picha ndogo ni muuguzi kiongozi wa wodi ya wanaume ya hospitali ya rufani ya mkoa wa Mwanza Sekotule Rosa Nkeso katikati akishirikiana na muuguzi msaidizi kumhudumia mmoja wa majeruhi wa ajali hiyo. Ndani ya taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Samia aorodhesha mikakati kukabili wanyamapori wavamizi vijijini, habari katika ukurasa wa 2. Polisi yajibu TLS hatusubiri moto wake ilhali moshi unafuka, habari katika ukurasa wa 4. Utafiti wabaini uhusiano kati ya darasani na afya ya akili, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe michezo limeandika Mbappe majanga Real Madrid, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi Sokoine imetunyima mabao, habari katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awashukia wapotoshaji, ashangaa uongo unaotolewa haujibiwi kwa haraka, asisitiza uzushi haupaswi kufumbiwa macho mitandaoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika makamu wa rais atoa neno utunzaji wa barabara, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko akemea wanaotumia tofauti za kibinadamu kuchochea vurugu, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa huduma jumuishi kifedha ni muhimu katika ukuaji wa uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wadau wa maendeleo kushirikiana kikamilifu na nchi zilizoendelea katika kusaidia utekelezaji wa mifumo jumuishi ya kifedha. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi afunguka umuhimu wa bima ya afya kwa watalii Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema hatua ya kuanzisha bima ya afya kwa watalii inalenga kuimarisha sekta ya utalii ikiwemo kuandaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wafanyabiashara wataja sababu bei ya malimao kupanda sokoni, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti hili katika ukurasa wake mbele limepambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akifungua barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 64 iliyojengwa kwa kiwango cha lami wilayani Nyasa mkoani Ruvuma juzi. Kushoto ni mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB Dr. Patricia Laverley. Wa pili kushoto ni waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia wenye sifa wakagombee bila mizengwe, awataka wananchi kuchagua viongozi wenye sifa badala ya kulalamika dhidi waliokosa sifa. Asema mwelekeo wa serikali yake ni maendeleo kwenye elimu, afya, maji, kwenye kilimo, kwenye umeme. Aweka wazi kuwa bila kuwa na viongozi bora kwenye maeneo ya utawala wa wananchi maendeleo hayatakwenda vizuri. Aonya uchomaji moto na mtumbo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Majaliwa, huduma jumuishi ya kifedha ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Rekodi mpya TANROADS ujenzi wa barabara ieleza mafanikio miaka mitatu ya Rais Samia, barabara za lami, madaraja makubwa yajengwa nchini, mabilioni ya fedha ya mwago, ujenzi wa barabara mikoani, wilayani pamoja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika kampuni ya Uingereza zakaribishwa kuwekeza kwenye nishati jadidifu. Habari katika ukurasa wa 5. Profesa Tibaijuka, msinichonganishe na viongozi wa chama changu. Habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 15 kusambaza umeme vitongojini Pwani. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uelekeo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili husema leo yetu ndiyo kesho yetu. Habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea uchaguzi serikali za mitaa. Rais Samia, wagombea msiwekewane mizengwe, jitokezeni kwa wingi kupiga kura. Habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia wananchi wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma jana. Gazeti hili limeandika ateua sita wenye viti wa bodi. Rais Samia Suluhu Hassan ameteua wenye viti sita wa bodi za mashirika umma kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa mkoani Ruvuma juzi na kaimu mkurugenzi wa ofisi ya mawasiliano Ikulu Sharifa Nyanga. Walioteuliwa na mashirika yao kwenye mabano ni David Chimi, shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Wengine ni Balozi Dr. Aziz Ponary Mlima, Kampuni ya ranchi za taifa Narco na balozi Meja Jenerali Gaudens Milanzi shirika la Posta Tanzania. Gazeti limeandika NMB yakabidhi msaada wa vifaa tiba madawati 120. Mbaroni kifo cha upasuaji wa kuongeza makalio. Watu wawili wametiwa mbaroni kufuatia kifo cha mwanamke anayedaiwa kufanyiwa urekebishaji wa kuongeza makalio usiohusisha upasuaji. Alice Webb mwenye umri wa miaka 23 alifariki dunia katika hospitali Gloucestershire Jumanne asubuhi baada ya kuanza kuhisi vibaya. Gazeti hili limeandika mafuriko Afrika, EU ya mwaga euro milioni 5.4. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Vigogo watatu mbaroni kwa kupanga mapinduzi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uelekeo Ijumaa ya leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Debora, kuna jambo linakuja, Mpanzu amshtua Kibu Dennis Simba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 9. Mtu wa boli kiungo fundi aliyesajiliwa msimu huu ameanza kukonga nyoyo za mashabiki. Gazeti hili limeandika Baka ni moja moja ile sababu ya Gamondi kurudi Dar usiku. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Neymar mechi moja bilioni 1 bilioni 105. Habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika Ten Hag na kibarua cha kuwazima Pep Arteta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17, ikiwa hii ni makala maalum sehemu ya 3. Gazeti hili limeandika ligi kuu leo ni Fountain Gate dhidi ya Kagera Sugar, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Tanzanite. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, limeandika Simba yamtaka Fei Toto Afrika inajipanga kumtoa Manula ili kufanikisha usajili huo kwa ajili ya habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Gamondi Sokoine imetunyima mabao. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Ten Hag wachezaji hawakujituma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.